Kaunti ya Machakos wameanzisha uchunguzi baada ya mshukiwa mmoja kudaiwa kujitoa uhai katika hali tatanishi ndani ya chumba cha seli muda mfupi tu baada ya kukamatwa. Mwanahabari wetu Lydia Mwashiru anatuarifu kwa kina.
Kila mfanyikazi wa eneo la Baspa katika kaunti ya Machakos alikuwa na hamu kubwa ya kushuhudia heka heka hizo. Inasemekana mwanaume mwenye umri wa makamo aliyekuwa amekamatwa na polisi wa kaunti hiyo kwa mara ya tatu mfululizo alipatikana amejitia kitanzi ndani ya chumba cha seli.
Tumekuwa na rabsha na shida kila saa na askari wetu wa Kanjo. Hii sasa ni tukio ambayo mmoja wetu ameaga. Juzi tumeona gari za Kanjo zikikimbiza matatu mpaka hata kugonga mtu akiwa anatembea kando ya barabara. Kwa hivyo ni ombi langu kwa kiongozi wetu gavana wa Machakos akae na askari wake waongeleshwe.
Tumeona vituko nyingi hapa ya wanakanjo hapa town, wanashika watu, wanarusha vitu za watu, wanatandika watu. Ni kama hawajapelekwa kwa training wajue ile conduct yao na wenye nchi.
Kisa hicho kilisababisha biashara kusimama katika kituo cha mabasi chenye shughuli nyingi, huku wakazi waliojawa na huzuni wakitaka zaidi kufahamu kilichotokea.
Tunataka kujua kwa nini wale walikuwa wakanzo wamemshika, wamehepa wakati serikali imekuja. Wangetulia watuelezee kinangaombanga ni nini imeendelea.
Mkuu wa wafanyikazi wa Machakos Lawrence Ngovi alithibitisha kisa hicho huku akiomba utulivu wakati uchunguzi ukiendelea.
Uchunguzi umeanza na najua yaliyotendeka kamili tutaweza kuelezewa na wale wamepewa hiyo jukumu ya kufanya uchunguzi.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya rufaa ya Machakos. Lydia Mwachiru, NTV.